Na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Trans-Nzoia wameitaka idara ya mahakama kuongeza mahakimu na majaji wanaoshughulikia kesi za utata wa ardhi, kwani kuna kesi ambazo zimekaa mahakamani kwa zaidi ya miongo miwili na kuchelewesha haki. Collins Shitiabayi naungana naye hivi sasa ambaye anahudhuria hafla hiyo. Na Collins Shitiabayi, tufahamishe labda pengine ni yapi ambao wanaamini wadau kwamba akifanyiwa kazi hali hiyo haitajitokeza katika siku za usoni.
Kulingana na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, wanasema kwamba kwa wastani kesi za mashamba hukamilika baada ya miaka 5 baada ya kuwasilishwa katika mahakama ya Kitale. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya kesi hizo hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, pia uchache wa majaji na mahakimu ambao wanashughulikia kesi hizo, na pia baadhi ya kesi zinasukumwa mbele na mawakili ambao wanashughulikia ama ambao wanawakilisha wale waliowasilisha kesi hapa mahakamani. Lakini hapa niko na mmoja wa wale ambao wanafuatilia kesi nyingi za mashamba katika eneo hili, mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Leonard Baraza. Leonard, je, tatizo hili linaweza kutatuliwaje kwa haraka ndiposa wale ambao wamefika mahakamani kuhusiana na kesi za mashamba waweze kupata haki kwa haraka?
Asante Collins. Nafikiria njia moja ya kutatua tatizo hili ni kwamba serikali itenge fedha za kutosha ili wakaweze kuhire judges pamoja na wale watu wengine wanaofanya kazi katika mahakama yetu. Na pia jambo lingine ni kwamba katiba yetu imetupa njia mbadala ya kusuluhisha matatizo, alternative dispute resolution. Kwa hivyo ikiwa kesi zimekuwa nyingi, kuna kesi ambazo zinaweza kutatuliwa nje ya koti kwa sababu tumepewa huo uwezo. Kwa hivyo natarajia ya kwamba serikali ikitenga fedha iweze kuwaajiri mahakimu, iweze kuwaajiri watu wanaofanya kazi, na pia ipatiane sehemu moja kwa wale watu ambao wanaweza kuwa na njia mbadala za kusuluhisha hizi kesi. Tunaweza kupunguza mrundikano wa kesi za mashamba katika gatuzi letu.
Umesema katiba iko na njia mbadala ya kusuluhisha kesi. Ni kwa nini wakazi wa kaunti ya Trans-Nzoia hawajakumbatia njia mbadala ya kusuluhisha kesi hizo, lakini wanaazimia kuja mahakamani ambayo kesi inachukua muda mrefu?
Nafikiria hii imetokana na culture yetu ya watu wetu, kwamba watu wanaona ya kwamba ni lazima uende kotini ndio uweze kupata nini, uweze kupata haki yako. Wanaona ya kwamba usipopeleka kesi yako kotini, ukipeleka kwa mtu mwingine ambaye ni mediator, wanaona kidogo hiyo kesi haina uzito sana kama vile ingetatuliwa mahakamani.
Swali langu la mwisho, wewe pia umekuwa ukipata wale ambao wanakuja kulalamika kwa ofisi yako kwamba kesi zao zimechukua muda mrefu. Kesi ambayo imechukua muda mrefu ambayo umepata malalamishi ni kesi ya miaka ngapi? Ya juu zaidi na ya chini zaidi ni kesi ya miaka ngapi?
Kesi ambayo tumeisikiza ya juu zaidi ambayo ni ya malalamishi ni miaka 34 ambayo bado ingali kotini na haijatatuliwa. Na mara nyingi kesi ambazo tunaziona kwa kawaida, wamesema kesi zao zimechukua kutoka miaka 2, miaka 3 na miaka 5 kuendelea mbele mpaka miaka 34. Yes. Asante.
Asante. Huyo amekuwa Leonard Baraza, ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu ambaye anasema kwamba kesi nyingi za mashamba hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia imechukua muda mrefu, huku wale ambao wamewasilisha kesi hizo pia wakichukua muda mrefu ili kupata haki. Sasa wanaitaka idara ya mahakama kuhakikisha kwamba inaajiri majaji zaidi na pia kutoa mafunzo ama hamasisho kwa umma kuhusu ile kuweza kutatua kesi hiyo nje ya mahakama ili kupunguza mirunduko ya kesi ya ardhi hapa mahakamani. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Rashid.